Kumbe kule wanakoishi wanalishwa, wanatunzwa, wanafugwa, na kufugwa kwao wanatakiwa waoneshe nyumbani kuna shida. Na wengine kupenda sana kusema, nawasikia kwenye mitandao kila kona, ukifuatilia unadhani wanalosema ni jambo la maana. Kumbe kule wanakoishi wanalishwa, wanatunzwa, wanafugwa, na kufugwa kwao wanatakiwa waoneshe nyumbani kuna shida. Uvivu ni tabu. Kwa hiyo yote yale wanasema ili wahalalishe kufugwa. Sasa mtu unakuta yeye mwenyewe anafugwa, mke wake anafugwa, watoto wanafugwa ugaibuni huko. Wengine yeye mwenyewe anafugwa, wengine hawana waume na watoto wanafugwa. Wanafugwa kwa njia gani? Kwa kuonesha nyumbani kuna shida. Na kila wakati wanaandika hata vya uongo vilivyopitiliza, wanatamani wajibiwe ili waseme, si unaona kule mimi ninavyotafutwa. Mimi niwaambieni kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali, sisi hatuhangaiki na watu wa aina hiyo. Tunahangaika na barabara, tunahangaika na maji, tunahangaika na umeme, tunahangaika na ajira kwa vijana, tunahangaika na kilimo, tunahangaika na ufugaji. Hayo ndio mambo ambayo rais amenituma kuyasimamia. Na ndio maana kila eneo nikipita nikakuta uvivu uvivu, uzembe uzembe, hakuna uungwana wala hakuna ustaarabu. Tunaongea kwa lugha ngumu, kila mmoja atimize wajibu. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Waziri Mkuu mwenye rekodi, ambao sasa mko wawili ambao mmepiga miaka 10. Rekodi zimeshakuwa na mawaziri wakuu wawili sasa ambao mmepiga miaka 10, mawaziri wakuu wenye rekodi. Umesema kwamba kila moja kwenye dawati lake atimize wajibu. Nilipokuwa nasema tu na kurudia rudia, watu walidhani nalenga watu au naonea watu. Sitaki kuonea watu. Tunataka tutumie mfumo wetu wa utawala ambao tumeshuka mpaka waliko wananchi, kila mmoja atimize wajibu. Tuache kuzoea matatizo ya watu. Tuache kuchukulia kero za watu zikifika kwenye maofisi ya umma kama vile ni salamu. Mtu anakuja na kero yake imemuumiza, analia, si tunapokea kama salamu.